Akamwambia Mtume swalla sallam, fala wa rabbika, na apa na Mola wako, la yu'minuna, hawawezi wao kuamini, hatta yuhakimuka, mpaka wakujalie wewe ndiye hakimu, fima shajara bainahum, chochote kile ambacho kwamba watafautiana, nifanye nisifanye. Angalia Mtume akwambiaje? Nikatane nitete na yeye sitete, angalia Mtume akwambiaje? Nimpe nsimpe, angalia Mtume akwambiaje? Nipokee nsipokee, angalia Mtume akwambiaje? Niolewe nsiolewe, angalia Mtume akwambiaje? Nimkataze kuoa wa pili simkataze, angalia Mtume akwambiaje? Nimwambia niache nsimwambie, angalia Mtume akwambiaje? Nimtoe nyumbani simtoe, angalia Mtume akwambiaje? Nimpelekee simpelekee, angalia Mtume akwambiaje? Hata yuhakimuka, mpaka kujalie wewe ndiye refari, wewe ndiyo hakimu, wewe ndiye wa kutoa hukumu, ndo wa kujaji, fima shajara bainahum. Tena sio kwamba uende kwa hakimu akitoa hukumu kisha useme mimi nahisi kama amenidhulumu, mimi nahisi kama ameninyanyasa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasiwe na kinyongo, wasiwe na dhiki, wasiwe na undani, wasiwe na ihi, wasiwe na unyonge kwa kile utakachokukihukumu wewe, kwa kile utakachokuambia wewe. Na waishi na hukumu hiyo kivipi? Wayusallimu taslima. Ha? Wayusallimu taslima. Aho, alhamdulillah, hukumu nzuri, hukumu bora, hukumu tamu, hukumu ya kufurahisha, hukumu ya kuridhisha. Leo ni wangapi Waislamu hawataki hukumu ya Kiislamu? Leo ni wangapi kwambia mimi sina haja nayo? Leo kwa nini Waislamu waweze kwenda kushtakiana katika mahakama za Kiislamu? Ni kwamba hawaziridhii hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au labda viongozi hawahukumu kwa hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima moya mawili, ima wao hawaridhii au viongozi hawahukumu kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili litakuwa ni baya zaidi ikiwa sisi viongozi wa dini tunavoletewa kesi, tunavoletewa mashtaka, tuhukumu kwa mujibu wa tutakavyo sisi, sio itakiwavyo na sharia. Ndugu yangu msikilizaji, waweza kujua hakika ya imani yako idha ihtakamta ila Allahi fi amrin, wakati kutaka kuhukumiana au kutaka hukumu kwa Mwenyezi Mungu katika jambo lolote, wa arafta anna hukmu Allahi fi dhalika kadha, na ukajua hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia nimregeshe mwenyewe, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia nimlipe, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia si haki yangu, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia sifai kutukua, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia nimedhulumu, hukumu ya Mwenyezi Mungu asema nimenyanyasa, hukumu ya Mwenyezi Mungu nimemkataza. Mumeo ana uwezo, tamahani ukhti zangu, mumeo ana uwezo, aweza kufanya uadilifu, aweza kufanya usawa, ataka kuongeza mke mwingine, umwambie ukioa mimi atana na mimi, ukioa mimi usiniite mke wako. Na hukumu ya Mwenyezi Mungu imemruhusu. Vipi wewe utakuwa katika hukumu kama hiyo? Asipofanya uadilifu, sharia hapo subiri. Asipofanya uadilifu, asipofanya usawa, wewe una haki umepewa na sharia. Lakini kabla kusema huyo hatoweza, mimi mwenyewe hunipeka mbio, mimi mwenyewe hanikamilishi, yapi? Kwa hiyo wakati ihtakamta ila Allahi fi amri, jisawirishe wewe mwenyewe sasa, nataka kufanya hili na hili, Mungu akwambia nini? Lakini sasa bwana, baada huyu ana imani, maadamu Mungu amesema. Angalia yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona na pete ya dhahabu amevaa pete. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvua ile pete akaitupa, vua akaitupa. Maswahaba akamwambia tukua ukaizanya, akamwambia mimi siwezi kukitukua kitu Mtume amesha kukitoa mkononi mwangu akakitupa. Mtume angeweza kuitukua, akamwambia usivae, kampembe mke wako. Lakini lile la kuwa limemuudhi Mtume mpaka akaitoa akamtupia chini.
Mimi siwezi tena kukitukua kitu ambacho kwamba Mtume amekitupa. Khalas, kwa furaha, kwa kuridhia. Wewe leo watakununua buibui, Mwenyezi Mungu akwambiaje buibui hilo? Mtume akwambiaje kuhusu buibui hilo? Ah, lakini sasa ndio fashion. Sasa tutavaa mabuibui ya kizamani, kwani mimi niko zama za kina? Subhanallah. Jamanini, hebu ndugu ukhti zangu, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli na nafsi zetu. Nataka kuuliza suala. Ni upi mwenye akili katika hawa wawili? Samahani, situkani mtu, lakini ni suala napenda nijibiwe. Watu wawili. Napenda nijibiwe suala kama hili. Watu wawili, wanawake wawili. Mmoja amenunua buibui 20,000. Buibui 20,000. Buibui kama lile la muudhi Mwenyezi Mungu. Buibui kama lile la mpa yeye madhambi. Na senti ni 20,000. Kumpa madhambi ni kwa njia nyingi. Buibui limembana au ni transparent au laonesha, kwa sababu mwanamke siku zote mimi huambia wanawake buibui lataka liwe na sifa tatu. Lisimuyulishe kwamba huyu ni fulani, kwamba lisiwe na alama alama kwamba kila akipita fulani ule si ile buibui lake la maua maua. Ya kwanza. Ya pili, hii yaingia hii vipi? Rangi yake peke yake. Wewe una buibui rangi yako peke yako, watu wote watakujua. Wewe nenda pale, ukiingia utaona mtu amevaa buibui rangi ya maroon, ndio yeye. Haitakiwi, hutakiwi ujulikane ni fulani. La pili, buibui lisimbane akaonekana ni mnene au ni mwembamba, ana amefura, amejaza mahala fulani, amejaza mahala fulani. Kwa hiyo la kwanza, buibui lenyewe lisiwe litajulikana. La pili, lisimbane. La tatu, latakiwa liwe fadhfadh, pana, halitambulikani hata mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Kwa hiyo buibui likiwa pana lakini lina maua maua pia litakutambulisha. Buibui likiwa pana lakini transparent yaonesha mwili wa shasha, mwili wa TV, pia haifai. Kwa mwili huoni ndani amevaa nguo gani. Sasa hebu nielezeni, mmoja amenunua buibui 20,000, laonesha ima lina ila yaonesha transparent, au limembana au lina maua, madhambi na gharama. Kwa hiyo mmoja amenunua buibui 3,000, halioneshi, halikumbana, halina maua, halina display yoyote. Yani wewe sikukutambua kama wewe. Nikukuona. Salama, sikukutambua tu. Mpata kujua hii namna hiyo ulivyovaa. Ndio mwanamke atakikana. Sasa upi mwenye akili? Huyu hana madhambi, hana gharama, una thawabu kwa amejistiri. Huyu gharama ni nyingi, ana na madhambi na yuajiaziri. Upi mwenye akili? Utajaza nyinyi wenyewe wanawake, si mimi. Sasa wakati wataka kununua buibui, wataka kununua kanzu, wataka kununua hii ni kivaa mbele za watu, Mwenyezi Mungu anaambia nini? Mtume anaambia nini? Hii ni kivaa kwa mume wangu, Mwenyezi Mungu anaambia nini? Mtume anaambia nini? Maana kuna na watu kinyume. Yake keti na mkeo afikiri ataka kusoma darasa, aketi na mumewe wataka kutoleana darasa la darasa, nguo za darasa za darasa, nguo za kuketi na mumeo, nguo za kuketi na mumeo. Ala kulli hali, utaona hapa Mwenyezi Mungu katika hii aya atuambia maana yake kwamba mumkin taarifu haqiqata imanika idha ihtakamta ila Allahi fi amrin wa arafta anna hukma Allahi fi dhalika kadha. Utakuwa na hali gani utakapojua kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume sallam katika jambo kama hili ataka mimi nifanye kitu fulani? Je, utakuwa tayari kukifuata? Utakuwa tayari kukikubali? Utakuwa tayari kukifurahia? Utakuwa tayari kukiridhia? Idha irtahat nafsuka, nafsi yako ikifurahia, ila hadha hukmu, hukumu hii iliyotolewa, bwana, hichi si haki yako, hii hakifai, hii wewe mali imepita kwa mujibu wa sheria ya fulani. Walam tajid harajan fihi, na ukawa hutusikia dhiki, wewe wamenionea, wamenidhulumu, wameninyanyasa, fa anta mu'minun, wewe ujue una imani. Ama idha raaita anna hunaka harajan, Ama kitu kimehukumiwa kwa hukumu ya Mungu, kitu kimehukumiwa kwa hukumu ya Mtume, lakini ukapata dhiki ndani yake, wanufuran, na kutukia, min hukmillahi, kwa ile hukumu ya Mwenyezi Mungu, wa hukma rasulihi, fahadhihi alama khatira, hii ni alama mbaya sana, ni alama mbovu sana. Ni jua wewe kwamba uko katika mahala ambako la yuhmadu uqubahu, hapahimidiwi mwisho wake, si pazuri. Sababu gani? Kwa sababu stage uliyoko wewe huridhii mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko wengi sana, Mwenyezi Mungu ataka hivi, jamani nimezidi na nyinyi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alikuwa hapendi, ni mmezidi mtume, mtume mkusingizia mtume tu, hamuna nyingine ila hilo tu. La haula wala quwwata. Wallahi bahati yako wewe, kama si Mungu akukataza bahati yako. La haula, ilikuwa alhamdulillah, hakuna neno bwana, ni Mwenyezi Mungu ataka, hakuna mtume ataka, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwangalie mama yetu Hajara, mama yake Nabii Allah Ismail, mke wake Nabii Allah Ibrahim alayhima wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Nabii Allah Ibrahim alipomwambia rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram, alimwambia ya Nabii Allah, waniacha hapa, hakuna watu, hakuna mtu, hakuna nyumba, hakuna miji, hakuna vyakula. Allahu amarak bidhalika, ni Mungu alikuamrisha niate mimi? Akamwambia naam, Allahu amarani bidhalika, Mungu ndo ameniamrisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha ni kuate sehemu kama hii. Akamwambia idhan lan yudhayyana Allah, sasa nenda, hakuna neno. Umwate mtu kijijini, umwate mtu mwituni, hakuna mai, hakuna miti, hakuna kulima, hakuna chochote, na mtoto mdogo. Lakini maadamu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Tujiulize sisi, wawakataa nyekundu wakati unapoambiwa hii ndiyo hukumu Allah, hii ndiyo hukumu Rasulillah, ukaikataa, ukasikia, ukaona unyonge, ukaona masikitiko, ukaona wamenidhulumu wallahi, wameninyanyasa wallahi, wamenipokonya. Ushawahi kuhisi hilo? Ushajiona kwamba wewe uko katika maisha hatari katika imani yako? Ushaona wewe kwamba wahatarisha imani yako? Wakati unapotembea na gari ukaona kibao signboard imeandikwa kwamba hapo kuna sharp corner, ukipunguza kwamba usipunguze, twende tu hivyo hivyo, hey, tutakwenda kuanguka. Kadhalika kwenye imani kuna ma signboard